Ahbabi fillah, jambo la kwanza ambalo litatupatia sisi Waislamu kuwa na nashat na uchangamfu na thabat na istimrar katika taa mwezi wa Ramadhani, kwanza ihdharu niyati ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala. Yatakiwa tuweke nia katika nafsi zetu kwamba sisi tunaabudu. Tukifanya qiyamul layl hatuji tu kutekeleza ada sisi, la, si kwamba watu wanakuja kuswali na sisi tunakuja. Na hapa ndipo tunapofeli sana, tumegeuza ibada tukaifanya ada, mazoea. Na ndiyo makusudio ya nia katika amal. Allah kuweka amali kwamba haikubaliwi ila kwa nia, innamal a'malu binniyat. Amali inafanya kazi mbili, au nia inafanya kazi mbili katika amali zetu. Nia kwanza inatofautisha baina ya ibada na ibada nyingine. Kuna ibada ya sunna, kuna ibada ya fardhi. Ukitia nia utajua hii ni nia ya faradhi, hii ni nia ya sunna. Kisha kazi ya pili, nia inatofautisha baina ya ibada na ada. Sasa wengi katika Waislamu wanaswali tarawih kwa kuwa ni ada na mazoea, watu wanaswali, wao wanakwenda msikitini. Haitakiwi hivyo Muislamu. Muislamu atakiwa an yuhsina niyya wa annahu yata'abbad lillahi azza wa jalla, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anamfanyia ibada rabbun karimun jawadun, ambaye ana haki kwetu sisi, nao ni haki ya kumwabudu. Tukiwa na nia njema katika ibada zetu, basi tunakuwa na dawam katika taa kuliko yule ambaye anafanya hawala al-ibada ila ada, amegeuza ibada akaifanya ni ada. Mara nyingi huwa hana dawamu, anachoka haraka, hata kumi la pili hafiki, ashakimbia. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa akifuata lile grupu mtaani, watu wa msikiti fulani, na yeye yuaenda. Akichakuona lile grupu lake alilofuata haliendi, na yeye pia haendi. Kwa nini? Kwa sababu alifeli kuanzia mwanzo, hakuwa na nia ya taabud lillahi subhanahu wa ta'ala. Sisi tunamfanyia ibada Allahu jalla wa ala, na hii ibada tunayomfanyia Allah, manfaa inarudi kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala haimnufaishi ibada kitu chochote. Katika hadith qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumpokea Mola wake subhanahu wa ta'ala, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu dhurri fatadhurruni, enyi waja wangu, hamwezi mukafikia kilele mwataka kuninufaisha mimi mkaninufaisha. Wallahi hatumnufaishi chochote Allah subhanahu wa ta'ala, na tukitaka kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi mdhuru. Tukifanya lema twajifanyia nafsi yetu, na tukifanya baya twajifanyia nafsi yetu. Man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa hivyo tuwe na nia njema katika kutekeleza taa, kwamba twajifanyia nafsi zetu, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ambalo Muislamu akishikamana nalo linaweza kumsaidia kuwa na thabat katika taa ni an nastadhkira daiman, tukumbuke wakati wote fadail wa ajr hadha ash-shahr al-azim, thawabu na ujra wa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna ujra mkubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sisi Waislamu katika saumu, katika qiyam, katika qira'atul Qur'an, katika iftaru saim, katika itikaf, yani mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuita huu mwezi ni shahrun mubarak, mwezi wa baraka. Na tulisema baraka ni baraka, yani ni maana pana sana. Baraka katika wakati wake, baraka katika masaa yake, baraka katika amal. Kullu shay'in fi hadha ash-shahr Allah subhanahu wa ta'ala yubarik fihi. Uweke katika akili yako, tastahbir fi nafsika daiman fadl hadha ash-shahr al-azim wal ajr aljazil alladhi a'addahu Allah azza wa jalla, ambao Allah amewaandalia. Ukija katika masala ya saum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Hiyo ni fadhila ya saumu. Muislamu utakiwa uweke katika nafsi yako kwamba saumu Allah subhanahu wa ta'ala amejihusisha nafsi yake. Qiyam, kusimama usiku, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Qira'atu al-Qur'an, kumbuka thawabu yake, kullu harfin bi'ashri hasana ila 700 dha'f ila adha'afin kathira wallahu yudha'ifu liman yasha. Qiyamu lailatul qadr, kusimama lailatul qadr, Waman yakum lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo Muislamu daiman katika mwezi ajikumbushe nafsi yake thawabu na ujra ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia katika kila jema atakalolifanya katika mwezi wa Ramadhani. Haya mambo mawili kwa leo tunatosheleka nayo, tuyaweke katika akili daiman, nastahdhir wa nuhsinu niyya lillahi subhanahu wa ta'ala, tujaddid nia yetu kwamba tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na tukumbuke ujra na thawabu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika mwezi wa Ramadhani, qiyamul layl, al-i'tikaf, qira'atul Qur'an na zinginezo katika zile ibada ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.